Sababu yoyote, hakuna jambo lolote la kukufanya wewe ukaishia njiani. Jambo ulilolianzisha jema la Mungu lazima ukutane na upinzani. Hakuna jambo la Mungu lisilo na upinzani. Unasikia? Hakuna mteremko. Utafanya, utakutana na changamoto ya kukukimbiza. Lakini kwa watu wenye mtazamo, wanaomtazama Mungu, hawaangalii mazingira na changamoto, bado katika changamoto hizo wanasema hapana, Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, imeandikwa ya kwamba hata katikati ya gharika bado gharika haitatugarikisha. Mungu yuko pamoja nasi. Hata katikati ya moto bado Mungu yuko pamoja nasi. Unakuta mtu anasimama, anaendelea, changamoto zinampisha. Na ukishavuka upande wa pili, unaanza kuona mserereko. Unaanza kuona vinono. Lakini ukishindwa, unaishia jangwani. Haufiki kwenye Kanani yako. Mara nyingi kanisani watu wanatumia muda mwingi sana wa kumsema shetani na mabaya na majaribu. Unakuta mtu anasema, hey, yani leo ninaenda kummaliza kabisa kwenye maombi ya adui. Ninakufunga, ninakupiga kuanzia sasa, wewe si kitu. Anapiga, anakanyaga, ananyonga, anafanya hivi, alafu baadaye kesho tena unakuta hata uliyekuwa unamnyonga yupo tu. Hivi tangu tumemuua shetani alishakufa. Shetani leo ni mwisho wako na kuwa alishakufa. Lakini badala yake tunatakiwa tuwe na muda mwingi wa kutulia na kuusema ukuu wa Mungu. Unasikia? Mungu hakuna kama. Yaani unakuta mtu huko kwenye changamoto lakini hauisemi hata changamoto. Hakuna kama wewe Bwana. Ninakuadhimisha kwa sababu Mungu wewe ni mkuu kuliko vitu vyote. Wewe ni wa thamani kwangu. Mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako. Bwana hakuna kama. Yaani ukakuta mtu anamuadhimisha Mungu, zile changamoto zenyewe zinapisha njia. Sio kwamba zinapisha kwa sababu umekuja kuzipiga. Tunaelewana eh? Sio zinapisha kwa sababu umesema leo shetani leo utakiona cha mtema kuni. Hakuna. Utampiga na bado kesho litaibuka lingine tu. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe.